Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Hamda ash-shakirina li ni'amihi, al-muthnina lah, al-qabilina alayhi. La nuhsi thana'an alayhi huwa kama athna ala nafsihi. Wassalatu wassalam الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود Muhammad رحمة الله المهداة للعالمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم ثم أما بعد. Ndugu wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum kwa mara nyingine katika silsila yetu ya Tashihul Mafahim, kuziweka sawa mafhum ambazo zimepotoshwa. Ndugu wapenzi wa Islam, baada ya kuelezea tawassul katika Al-Qur'an Al-Karim na kutaja aya mbalimbali ambazo kwamba zinaunga mkono tawassul, ikiwemo aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila. Tukasema alwasila hapa ni am na ni shamil, haikusudiwi amal salih peke yake, bali vile vile dhawat na kutawassal pia kwa athar na vinginevyo. Inakusanya kila kitu ambacho kwamba utajikurubisha nacho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu at-ta'sisu aula min at-ta'kid. Vile vile katika aya tulizozitaja ni walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka, tukasema maji si haswa kwa uhai wake peke yake, bali hata baada ya kufariki, kwa sababu imekuja katika siyaq ya shart, na siyaq ya shart ndio a'la siyaq al-umum kama walivyoeleza wanalugha. Vile vile katika aya tulizozitaja ni aya ambayo ni umda kwa wenye kupinga tawassul, ambao wanaitegemea zaidi na ndio hujja yao kubwa katika kuipinga tawassul. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambie, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Wasema aya hii iko wazi kabisa kupinga tawassul, na lau ingekuwa tawassul yafaa basi angalau ingesemwa qul ama faqul inni qarib, lakini kuondolewa qul hapa katika hii aya inamaanisha kuwa tawassul haitakikani, na kuondolewa qul yani si sawa na zile aya zingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiulizwa ama yasalunaka anil anfali qul al anfalu, yasalunaka anil mahidhi qul huwa adha, yasalunaka anil khamri wal maisiri qul fihima ithmun kabir. Zote yasalunaka zile zilikuwa zikija baada yake qul, lakini hapa idha sa'alaka ibadi anni haikuja qul baada yake. Tumewambia hii qul hata kama haiko kwa lafdhi iko kwa takdiri. Haya yote tumeeleza kwa urefu katika tawassul katika Al-Qur'an, na nukta aliyoeleza Sayyiduna wa Shaykhuna Al-Muhaddith Muhammad ibn Abdul Ba'ith Al-Kitani akisema kuwa aya hii inaelezea kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam hasa, yani utakapopitia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndipo Mwenyezi Mungu atakutakabalia, na inayounga mkono ama kutilia nguvu maana kama hii ni ile aya inayosema walladhi yakbalu taubata an ibadihi, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutakabali tauba an ibadihi, hakusema min. Siku zote fi'li ya qabila ina taaddi kwa harufu ya min, lakini hapa hakusema yakbalu taubata min, hakukubali tauba kutoka kwa wenye kutubia mubashara, la, an ibadihi ina maana minan nabiyyi an ibadihi, anakubali tauba kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa niaba ya waja wake. Ndio pale akasema kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama ukipita kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio Mwenyezi Mungu huwa karibu zaidi katika kukutakabalia. Katika halka hii yetu ya leo tutakuwa na atawassul fi sunna, tawassul katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi zinazungumzia nini kuhusu atawassul? Mara nyingi tunaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Hii ndio umda katika hadith, kama vile ile tulioitaja sasa hivi ndio umda katika aya wanazozitumia, na hii ndio umda yao katika ahadith. Idha sa'alta fas'alillah, wanavyotafsiri ukiomba basi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha sta'anta, na ukitaka msaada, fasta'in billah, taka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, idha sa'alta fas'alillah, ikiwa tutaitafsiri kwa vile wanavyotaka wao kusema hakuna kumwelekea mtu yoyote kutaka haja kwake, Basi ina maana ni makosa kwenda kwa mwanadamu yoyote kutaka haja. Unapokuwa na haja ukamwendea kwa mwanadamu akukidhi haja yako kama ile, ama ukawa wataka usaidizi ukamwendea mwanadamu akusaidie, basi itakuwa ni makosa. Usao ni mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja, lakini sio hiyo maana ya hadithi. Maana ya hadithi, idha sa'alta, ukitaka kitu kwa mwanadamu, fas'alillaha, basi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yuwaffiqahu lak. Ukitaka kitu, ukitaka usaidizi kwa mja, basi muombe Mwenyezi Mungu. Idha sa'alta, ukitaka usaidizi kwa mja, fas'alillah, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutilia taufik, amtie imani yule mtu ambaye kwamba uenda kutaka haja kwake ama kukukidhia haja, amtie imani aweze kukukidhia na asikurudishe patupu. Wa idha sta'anta fasta'in billah, vile vile katika isti'ana, na lau ingekuwa sual ni makosa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingetuelekeza katika Al-Qur'an Al-Karim kwa wasomi, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wasomi ikiwa hamjui. Kama sual ni makosa, Mwenyezi Mungu, ikiwa sual kwa viumbe ni makosa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingetuelekeza kwa ahlu dhikr. Ikiwa sual ni makosa, Mwenyezi Mungu asingetuelekeza katika qarya akisema wasalil qarya, kiulize kijiji, na kijiji hakiulizwi, yani hakuulizwi majumba na ukuta, kwaulizwa ahlul qarya kama inavyojulikana hiyo katika majaz mursal katika ilmu albalagha. Vile vile isti'ana istiqlalia katika isti'ana ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lakini kutaka kwa msaada kwa mwanadamu iko, kutaka msaada kwa kitu chochote kingine sio kwa Mwenyezi Mungu ipo pia, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an atuambia wasta'inu bisabri was-sala, takini msaada kwa subira na sala. Sasa ingekuwa haifai isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vipi leo atuambie tutake subra, tutake msaada kwa subra na sala? Dhulqarnain si aliwaambia wale watu pia kama ilivyoelezwa katika Suratul Kahf, fa'inuni biquwwa, a'inuni, ataka msaada kwao. Kwa hivyo idha sa'alta, ukitaka jambo, fas'alillah, ukitaka jambo kwa mja basi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutilie taufiki ndani ya jambo kama lile, yule bwana asikuregeshe patupu. Idha sta'anta, na vile vile ukitaka msaada fasta'in billah. Na inayotilia nguvu maana kama hii ni siyaki ya hadithi hii yenyewe, kwa sababu ukiangalia siyaki ya hadithi utapata Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia ya ghulam ala uallimuka kalimatin. Angalia hii siyaki ni tashwik na tahdhir kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka aulize, amwambia ya ghulam ala uallimuka kalimatin, sikufundishi maneno mimi ewe kijana. Ni kama ni tashwik Mtume sallallahu alaihi wasallam anampa yule kijana ili amuulize, amwambia ya Rasulullah, naam, nifundishe. Ni swali hii. Sasa ikiwa inapinga swali, mbona katika siyaki yenyewe inaunga mkono na kuhimiza katika kutaka swali? Kwa hivyo idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah, maana yake ukitaka mja basi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutilie taufik. Na mushkila mkubwa unaletwa katika nisbatul af'al, kunasibisha vitendo. Kitendo hichi na kinasibisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama masdar wa kile kitendo, ama na kinasibisha kwa mtu ama mja ambaye ni madhhar katika kitendo kile. Nikifafanua zaidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim atuambia qul yatawaffakum malakul maut, waambie ewe mtume, yatawaffakum, anawafisha nyinyi malakul maut, malakul maut. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia Allahu yatawaffa al-anfus, Mwenyezi Mungu anafisha nafsi. Sasa anayefisha ni nani? Ni Mwenyezi Mungu ama ni malakul maut? Kote kumetajwa wafaa. Anayefisha ni nani? Mwenyezi Mungu ama ni malakul maut? Ama kuna mgongano katika hizi ayat? Hakuna mgongano. Anayefisha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio masdar wa kufisha, lakini yule malakul maut amemweka kama ni madhhar. Kwa hivyo ukinasibisha kile kitendo cha kufisha kwa Mwenyezi Mungu huwa ni masdar, na ukinasibisha kwa yule kiumbe ambaye ni malakul maut huwa ni madhhar. Vile vile yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur. Katika aya tuambia ampa mtakaye mtoto wa kike na ampa mtakaye mtoto wa kiume. Na katika aya nyingine kule asema li ahaba laki ghulaman zakia, alipoendewa Sayyidatuna Maryam mama yake Nabii Isa alayhi salam akimwambia li ahaba laki. Sasa li ahaba laki nikupatie mtoto. Kule Mwenyezi Mungu atuambia yahabu liman yashau, yumpatia mtoto amtakaye. Sasa anayepatia mtu mtoto ni Mwenyezi Mungu ama ni malaika yule Sayyiduna Jibril alayhi salam? Kwa hivyo ile inaelekezwa kwa Mwenyezi Mungu kama masdar na inaelekezwa kwa mja kama madhhar. Hakuna makosa ukiwa utatumia af'al kama hizi kuzinasibisha kwa mja Maadamu wajua yeye ni sabab, musabbib al-asbab ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale Mtume akausia pale akasema, idha sa'alta, ukitaka kitu kwa mja, fas'alillaha, muombe Mwenyezi Mungu. Yani unapotaka usaidizi kwa mja, basi jicho lako liwe, nadhari yako iwe itakuwa kwa musabbib al-asbab. Usimwangalie yule sabab ambaye atakutatulia tu, wewe jicho lako liende kwa musabbib al-asbab, yule ambaye kwamba amemjalia huyu uliotaka kwenda kutaka haja kwake ndo aweze kukukidhia haja yako. Yule musabbib al-asbab jicho lako liwe kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha sa'alta fas'alillaha, maana yake ni kama hivi tunavyoona. Vile vile rizq, tukieleza bado katika nisbatul af'al, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio Razzaq, ndio mwenye kuruzuku. Sasa leo ukisema fulani ameniruzuku, mtu aweza kukutia katika kufru haswa. Utasemaje amekuruzuku? Hiyo ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo hafahamu masala ya nisbatul af'al. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ameitumia katika Qur'an al-Karim akisema, wa idha hadara al-qismata ulul qurba wal yatama wal masakinu farzuquhum warzuquni. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'an, farzuquhum warzuquni. Sasa ikiwa rizq kusema ameniruzuku fulani ni makosa, mbona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitumia katika Qur'an al-Karim? Tukirudi katika Sahih al-Bukhari, hadithi ya sahaba anayesema wa kana ibn az-Zubair yarzuquna at-tamr, katika Sahih al-Bukhari kabisa, kulipokuwa na ukame, kulipokuwa na shida ya chakula, mmoja asema wakana ibn Zubair yarzuquna at-tamr. Ibn Zubair alikuwa akituruzuku tende, akituruzuku. Sahaba huyu atumia neno hili. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam ametumia neno hili, man ista'malnahu fi amalina farazaqnahu, au man ista'malnahu ala amalin farazaqnahu, tukamruzuku. Kwa hivyo hakuna makosa kunasibisha hizi af'al kwa waja, madamu utaitakidi yule ni sabab ama musabbib al-asbab ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maadamu utaitakidi yule ni madhhar ama masdar, msingi wa kuruzuku, msingi wa kufisha, msingi wa kunufaisha, msingi wa kudhuru, wa kila kitu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wengine ni madhahir tu katika ulimwengu. Na hadithi ya Ibn al-Firasi radhiallahu anhu ambayo imepokewa na al-Imamu Ahmad inatilia mkono ama inaunga mkono maana kama hii. Ibn al-Firasi alienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hadithi imepokewa na al-Imam Ahmad katika musnad yake. Asema Ibn al-Firasi amemwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, as'alu ama as'alu ya Rasulullah, nitake msaada kwa waja? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia la. Mwanzo akamwambia la, usitake msaada kwa waja. Baadaye Mtume sallallahu alayhi wasallama akamalizia hadithi kusema, wa in kana la bud, na ikiwa hakuna budi mpaka utake, basi fas'al salihin, taka kwa wale wema, taka kwa waja wema. Ndio pale tukasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatakabali kwa wachaji Mungu. Kwa hivyo hapa kuna hukumu mbili, kuna hukumu ya khawas na hukumu ya awam. Anaposema la, ile ni hukumu ya khawas, yani wale wachaji Mungu wema, wao hawahitaji kupita kwa wema, moja kwa moja huenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ile sifa ya takwa iko wanayo. Lakini yule ambaye kwamba hana sifa ya takwa, fas'al salihin, itabidi upite kwa wasalihin, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupokee kwa haraka. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatakabali kutoka kwa wachaji Mungu, atakabali kutoka kwa wachaji Mungu. Sasa ikiwa wewe si mchaji Mungu, yabidi upite kwa wachaji Mungu ili ndio upate kutakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kumjia Mtume sallallahu alayhi wasallama ilikuwa si haswa kwa uhai wake kwenda kutawassal na yeye, ndio tutaona katika ahadithi tutakazozitaja kwa masahaba walikuwa wakimjia. Bilal ibn al-Harith al-Muzani alimjia Mtume sallallahu alayhi wasallama, na ni Abu Ayyub al-Ansari alimjia Mtume sallallahu alayhi wasallama na wengineo, tutaona katika ahadith ambazo tutazitaja. Na lao ingekuwa ni haswa kwa uhai wake, basi wale masahaba wasingefanya, kwani wao ndio wenye kujua dini zaidi. Hadithi ya kwanza katika maudhui ya tawassul ni hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake. Al-Bukhari atuambia, an Abdullah ibn Dinar an abihi qala sami'tu ibn Umar yatamathalu bi shi'ri Abi Talib. Imepokewa kwa Abdullah ibn Dinar akipokea kwa babake asema, sami'tu ibn Umar, nimemsikia Ibn Umar, yani Abdullah ibn Umar, Nimemsikia yatamathalu bishi'ri Abi Talib, akiisema hii shi'r ya Abi Talib. Shi'r ya Abi Talib ni ipi? Wa abyadu yustaska alghamamu biwajhihi thimalu lyatama ismatun lilaramili. Hadithi iko katika Sahih al-Bukhari. Ibn Umar alikuwa akitamka haya maneno. Maneno ni Abu Talib. Hii baiti ni ya Abu Talib. Abu Talib ameitoa baiti hii wakati babake Abdul Muttalib alipokuwa ameomba mvua kwa kutawasal na Mtume sallallahu alayhi wasallama, ndio Abu Talib akatoa baiti hii akisema wa abyadhu, na mweupe yani msafi, yustaska alghamamu biwajhihi, huombwa mvua kwa kupitia ama kutawassal kwake. Ndio unamwona Al-Badru Al-Aini katika kitabu chake Umdatul Qari ambacho ni sharh Sahih al-Bukhari atuambia maana qauli Abi Talib, maana ya neno la Abi Talib, yani hii baiti, hadha fi al-haqiqati tawassulun. Maana kauli hii Abi Talib katika uhakika ni kutawassal ila Allahi azza wa jalla, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, binabiyihi, kupitia mtume wake, liannahu, kwa sababu Abu Talib hadhara istisqaa Abdul Muttalib, kwa sababu Abu Talib amehudhuria istisqa ya Abdul Muttalib, والنبي sallallahu alayhi wasallam ma'ahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na yeye, yani alikuwa na Abdul Muttalib pale akiomba mvua. Hivyo Abu Talib akimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa baiti hii, anaeleza ile waqi iliyotokea wakati ule Abdul Muttalib akiomba mvua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutawassal na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Al-Badru al-Aini amaliza maneno yake kwa kusema fayakunu istisqa'u an-nas al-ghumama fi dhalika alwaqti bibarakati wajhihi al-karim, basi inakuwa kutaka mvua, watu kutaka mvua wakati ule ni kwa sababu ya kutawassal na baraka ama kutaka baraka kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama na kutawassal kwake. Kwa hivyo hadithi iko wazi kabisa na maneno yako wazi kabisa kuwa walitawassal na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kuomba mvua, na huyu anayetamka haya maneno ni Ibn Umar radhiyallahu anhu, ni sahaba. Ina maana anaunga mkono maneno kama haya ambayo yanaelezea atawassul. Na lau tawassul ingekuwa haifai basi Ibn Umar asingetamathal na baiti kama hii. Hadithi ya pili ni hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ambayo imepokewa na vile vile al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu atuambia Umar ibn al-Khattab alikuwa kana idha qahatu istasqa bil Abbas, alikuwa wakipatwa na ukame wakiomba mvua kwa kupitia Abbas, yani kwa kutawassal na Abbas ibn Abd al-Muttalib. Faqala, akasema yani Umar ibn al-Khattab, Allahumma inna kunna natawassalu ilayka binabiyina fatasqina wa inna natawassalu ilayka bi'ammi nabiyina fasqina. Ya Rabb, sisi tulikuwa tunatawassal kwa kupitia mtume wetu, ukituteremshia mvua basi sasa tutatawassal na ammi ya mtume wetu, basi ya Rabbi tuteremshie mvua. Anas ibn Malik amalizia hadithi kusema fayusqauna, basi wakiteremshiwa mvua. Hadithi imepokewa na al-Imam al-Bukhari na Ibn Khuzaima na Ibn Hibban katika sahih zao, na al-Imam al-Baihaqi katika Dalail an-Nubuwa, na vile vile katika Sunan al-Kubra yake, na vile vile katika waliopokea ni Ibn Sa'ad katika At-Tabaqat. Katika hadithi hii kuna masail mingi ambayo kwamba tunataka tuyaelezee. Kwanza tufahamu hadithi iko swarih, iko wazi kabisa kueleza tawassul. Na tawassalu biammi nabiyina, twatawassal kwa ammi wa mtume wetu. Ni wazi kabisa kuwa Sayyiduna Umar alikuwa akitawassal. Tunashangaa inapokuja kufanywa ta'wil hadithi kama hii pamoja na wudhuh ambayo unaonekana ndani yake. Jambo lingine ambalo tunaipata katika hadithi hii ni kutawassal na ahlu baiti nabii sallallahu alayhi wasallama. Inaonyesha pia yafaa kutawassal na kizazi cha bwana mtume sallallahu alayhi wasallama. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika kitabu chake mashhur Fath al-Bari Sharh Sahih al-Bukhari atuambia wayustafadu min qissati al-Abbasi, na inapatikana faida katika kisa cha Abbas, istihbabu al-istishfa'i bi ahli al-khairi was-salah, kuwa ni mustahab, ni vizuri, yapendekezwa kutaka shufaa ama kutawassal na watu wa khairi, watu wanaojulikana kwa sifa ya salah, sifa ya ubora, wa ahlu baiti nubuwa, na vile vile kutawassal na kizazi cha bwana mtume sallallahu alayhi wasallama na watu wa nyumba yake. Wa fihi, na katika kisa kama hichi vile vile kupatikana fadhlul Abbasi Fadla ya Abbas wa fadlu Umar, na fadla ya Umar, litawadhuihi lil-Abbasi, kwa kutawadhu kwake kwa Abbas, wa ma'rifatuhu bihaqihi, na kujua haki yake Sayyiduna al-Abbas radhiyallahu anhu. Masala mengine ambayo tuyapata katika hadithi hii, mara nyingi tunasikia kuwa hadithi, yani wale wanaokataa tawassul wanasema hadithi hii ya Abbas inamaanisha kuwa kutawassal na Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa amefariki haifai. Ndio maana Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akaenda kutawassal na Sayyiduna al-Abbas radhiyallahu anhu. Kwenda kutawassal na Sayyiduna al-Abbas ina maana kutawassal na Mtume akiwa ameondoka katika maisha ya dunia haifai. Tayib, unaposema maneno haya ina maana tayari ushakubali yafaa kutawassal na aliyeko hai. Ukisema yafaa kutawassal na aliyeko hai, kwanza sihaba umekubali jambo hilo kwa tawassul yafaa kwa aliyeko hai, jambo la kwanza. Jambo la pili, ataka ujue maneno kama hayo ni hatari zaidi, kwa sababu ukisema yafaa kwa aliyoko hai haifai kwa maiti, ina maana waitakidi kuwa aliyoko hai ana uwezo wa kukudhuru, ana uwezo wa kukunufaisha, na hiyo ndio mbaya kabisa. Na fikra hiyo imeanzishwa na Sheikh Ibn Taymiyyah kusema yafaa kwa aliyoko hai haifai kwa ambaye kwamba amefariki, na ndio mmoja akatuambia wadhaka min ifk Ibn Taymiyyah, na hii ni katika mambo ambayo kwamba ameazua Ibn Taymiyyah rahimahullah, wadhalika ma sawadat bihi yumna. Ibn Taymiyyah asema yafaa kutawassal na aliyoko hai, haifai kutawassal na ambaye amefariki. Ndio maana Sayyiduna Umar ibn al-Khattab akamtanguliza Sayyiduna al-Abbas radiyallahu anhu asitawassal na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tajibu shubha hii kwa kusema Sayyiduna Umar kumwacha Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumwelekea Abbas haimaanishi kuwa haifai kutawassal na maiti. Jambo la kwanza yamaanisha, yani Sayyiduna Umar ataka kutufundisha kuwa yafaa kutawassal na kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo la pili linalopatikana hapa ni kutuonesha kuwa yafaa kutawassal na asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili yani msije mkaona kutawassal ni kwa Mtume peke yake, la, hata asiyekuwa Mtume yafaa kutawassal naye. Jambo lingine hapa, hadithi haionyeshi isipokuwa jawaz, yani haifidishi isipokuwa jawazu tarki, kuacha, kufaa kuacha, yani kumwacha Mtume sallallahu alaihi wasallama na kwenda kwa Ibn na Abbas, kwenda kwa Abbas ina maana yafaa kuacha kutawassal na Mtume sallallahu alaihi wasallama, yani si lazima kutawassal na yeye peke yake na kutotawassal na wengine, yafaa. Na atark katika sharia haina hukumu yoyote. Atarku laysa bihujjatin fi shar'ina la yaqtadi man'an wala ijaba. Na shekhe la mashekhe zetu Sayyidi Abdullah Al-Ghumari ametunga risala yake nzuri katika masala haya kuelezea tarka, akaita husnu tafahumi wa dark limasalati tark. Kizuri sana ameelezea masala ya tark, kuonesha tark haina hukumu yoyote katika sheria. Jambo ikiwa limewachwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya jambo fulani, Sayyiduna Umar hakufanya jambo fulani, yani ameliwacha, halina hukumu yoyote. Atarku laysa bihujjatin fi shar'ina la yaqtadhi man'an wala ijaba. Kwa hivyo Sayyidina Umar kuacha kutawassal na Mtume sallallahu alaihi wasallam inafidisha tu tark peke yake, lakini haimaanishi kuwa ni haramu. Na ukiangalia hadithi utapata ndani yake kuna kutawassal na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu Sayyiduna Al-Abbas radhiyallahu anhu atuambia kwa maneno yake mwenyewe, asema yani baada ile kutawassal amwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama wakati ule wa kutawassal amwambia, ya Allah, mimi hawa watu wamenijia mimi kutokamana na manzila nilionayo kwa mtumi wako. Ina maana ndani yake kuna kutawassal na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, na ndio namuona Sayyiduna Umar radhiallahu anhu akatumia lafdhi bi'ammi nabiyika, asitumie lafdhi ya Abbas. Sayyiduna al-Abbas atuambia, wakad tawajjaha alqaumu bi ilaika, watu wamenielekea mimi kutaka, yani kukuomba wewe kwa kutawassal na mimi, limakani min nabiyika, kwa sehemu yangu kwa mtume wako. Wamenikusudia mimi kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya sehemu yangu mimi kwa mtume wako, ile daraja anayonipa mtume wako. Kwa hivyo ndani yake kuna kutawasal na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar asema bi'ammi nabiyina, hakusema bil Abbas. Lengo haikuwa ni Abbas peke yake, lengo lilikuwa ni Abbas ambaye ni am wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndani yake kuna kutawasal na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masala ya kusema haifai kutawasal na Mtume, na ndio maana Sayyidina Umar akaenda kwa Abbas. Haya ni masala ya makosa.
Ama Sayyidina Umar radhiallahu anhu kwenda kwa Abbas ni kuonesha ile, yani kufata sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtukuza Sayyidina al-Abbas radhiallahu anhu, akimchukulia kama babake, kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Hakim katika al-Mustadrak, na vile vile Az-Zubair ibn al-Bakkar katika kitabu chake Al-Ansab, na Al-Hafidh ibn Asakir katika kitabu chake Tarikhu Dimashq. Hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhu asema Sayyidina fakhataba Umar, akakhutubu Umar, na hii ni hadithi ndefu, nimechukua juz'i ya ambayo kwamba ni mahalu ashahid. Fakhatiba Umar fi nnasi, Umar akawahutubia watu, faqala, akawaambia, ayuha nnasu, enyi watu, inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, hakika mtume sallallahu alayhi wasallama, kana yara lilabbasi ma yara alwaladu liwalidihi, alikuwa akiona kwa Abbas vile anavyoona mtoto kwa mzazi wake, yuadhimuhu wa yufakhimuhu, akimadhimisha akimtukuza, wa yabarru kasamahu, hamregeshei jambo lolote ambalo kwamba anataka. Faqtadu ayuha nnasu birasulillahi sallallahu alayhi wasallama, basi iqtadu, fuateni namna alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, mfateni Mtume sallallahu alaihi wasallama, muigizeni Mtume sallallahu alaihi wasallama katika masala haya. Ikiwa Mtume alikuwa akimtukuza Abbas, basi na nyinyi fanyeni hivyo hivyo, mtukuzeni. Faktadu ayuha nnasu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi ammihi al-Abbas. Alafu akamalizia kusema wattakhidhuhu wasilatan ila Allahi fima nazal, na mumfanye yeye Abbas ni wasila kwa Mwenyezi Mungu kwa yale yaliyowafikia, yani kwa ukame uliowapata. Mchukueni Abbas mumfanye yeye ndio wasila. Kuna wale ambao kwamba wanakataa haswa hata tawassul kwa Sayyidina al-Abbas, wasema hakuna tawassul pia katika hadithi hii. Kwa nini? Wanasema hapa kuna takdir, kuna neno ambalo kwamba lataka kukadiriwa. Neno gani? Wasema ni dua, yani natawassalu biduai ammi nabiyina, tutawassal kwa dua. Kwa hivyo walitawassal na dua, hawakutawassal kwa Abbas mwenyewe. Inakuja shubha kama hii, Sayyidina Umar alitawassal kwa dua ya Abbas, hakutawassal na Abbas mwenyewe. Tuambia la, alitawassal na Abbas mwenyewe, hakutawassal na dua ya Abbas, kwa sababu hapa atuambia wattakhidhuhu, mfanyeni, akusema wattakhidhu dua, wattakhidhuhu, ha dhamiri iko wazi kabisa, yarudi kwa Abbas. Mfanyeni huyu Abbas, ama mchukueni huyu Abbas na mchukulieni huyu Abbas wasilatan ila Allahi fima nazala, kuwa ni wasila kwa Mwenyezi Mungu kwa fima nazala bikum, kwa yale yaliyowafikia. Kwa hivyo wasila ni nani? Ni Abbas radhiallahu anhu. Masala ya kusema ni dua ya Abbas radhiallahu anhu ni makosa kabisa, na nashangaa ninaposikia watu wanasema bana irada ya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu anavyokusudia, yani katika undani wake ama moyo wake ni kuwa anakusudia dua, yani akisema biammi nabiyina akusudia dua ya ammi wa mtume wetu. Twajibu kusema irada mahalluha alqalb, irada sehemu yake ni moyoni. Ikiwa Sayyiduna Umar alikuwa anakusudia dua na irada sehemu yake ni moyoni, uliingia vipi katika moyo wa Sayyiduna Umar mpaka ukajua alikuwa akusudia dua? Iko wapi karina yenye kukujulisha kuwa akusudia dua? Alafu ukisema dua inakuwa ni khilafu dhahir, na kwenda khilafu dhahir ni batil. Dhahir iko wazi, bi ammi, tutawassal na ammi, mbona wewe uende kinyume? Kwa sababu takdir, kukadiri neno ni khilafu al-asli, ni kinyume cha asli. Asli ni kutopatikana takdir. Sasa mpaka kupatikane karina ya kuonesha kweli kuna takdir hapa. Alafu Sayyiduna Umar ibn al-Khattab kwa nini achanganye watu katika dini yao? Yani ikiwa akusudia dua, angetamka dua. Yani akusudia kuchanganya watu tu katika dini yao. Ataje tawassul kwa mtu mwenyewe na awe akusudia dua na ajua tawassul haifai. Haingii yote, hayaingii akilini mambo kama haya. Kwa hivyo usali raka mbili alafu ulete dua kama hiyo. Hii ni riwaya ya Ibn Abi Khaythama. Kwa hivyo haikuwa ni haswa kwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wote utakapopatwa na haja wafaa kufata ama kufanya jambo kama hilo. Kwa hivyo shubha ya mwisho inayokuja ni maneno yanayosemwa kuwa lau ingekuwa hii ni dawa ya kuondoa upofu, basi kungekuwa hakuna upofu katika umma huu, ama vipofu wote wa masahaba wangekuwa mpoa. Kwa hivyo inamaanisha kuwa hii ilikuwa ni haswa kwa yule kipofu yule tu alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, Na wala haijulishi kuwa ni kwa kipofu yoyote ama kwa mtu yoyote mwenye haja. Hii ni dawa ya kushangaza kusema kweli, kwa sababu jambo la kwanza, kujibiwa dua si sharti la kuwa dua imesihi ama ni dua ni sahihi. Yani ili dua iwe ni sahihi si lazima yani ujibiwe pale pale. Hilo ni jambo la kwanza. Waweza kuomba dua ya sawa na usijibiwe. Jambo la pili, kuna watu watawassal na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake, na vile vile dua yao haikubaliwi. Sasa je, tutasema kwa kuwa hawakubaliwa dua yao basi ni batil kutawassal na majina ya Mwenyezi Mungu na mtume wake? Ikiwa hawakutakabaliwa dua yao na wametawassal kwa majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake, sasa ina maana kutawassal na majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake ni batil kwa sababu wao hawakutakabaliwa? Si sawa. Kwa hivyo haikuwa ni haswa kwa yule kipofu yule tu. Hadithi ni am kwa yoyote ambaye kwamba atakuwa na haja, na mahufadhi wanafahamu zaidi, ndio maana wakaipokea katika mlango wa salati alhaja. Hadithi ya nne inayoelezea tawassul ni hadithi iliyopokewa na al-Imam at-Tabarani katika Al-Mu'jam al-Awsat na Abu Nuaim katika kitabu chake Hilyatul Awliya na Ibn al-Jawzi katika Al-Ilal al-Mutanahiya. Hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema Anas ibn Malik, lamma mata Fatima bint Asad umm Ali, alipofariki Fatima mtoto Asad ambaye ni mamake Ali, Fatima bint Asad mamake Ali radhiyallahu anhu wa karrama Allahu wajha, alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallama alienda, hadithi ni ndefu, akamwambia wewe ni mamangu baada ya mamangu, ulinilisha ukakaa na njaa, mpaka mwisho wa hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallama akafukua kaburi, alafu akaingia katika lahd, katika ule mfuko wa kaburi, akaingia akalala pale anapowekwa maiti. Mtume sallallahu alaihi wasallama akalala pale, akasema Allahu alladhi yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu, Mwenyezi Mungu ambaye anafisha na anahuisha na yeye ndio hai ambaye hafi. Ighfir li ummi Fatima, msamehe mamangu Fatima binti Asad, walakinha hujjataha, na umlakinishe huja yake, wawasi alaiha mudkhalaha, na umpanulie mudkhali yake sehemu anayozikwa, bihaqi nabiyika wal anbiya alladhina min qabli, kwa haki ya mtumi wako na mitumi waliokuwa kabla yako. Angalia, hii ni tawassul wadhih kabisa, bihaqi, alafu tuambiwa kutawassal kwa haki ya mtume au kutawassal kwa haki ya walii ama kutawassal kwa haki ya mtu mwema haifai. Iko wazi kabisa hapa, mtume atuwekea wazi bihaqi nabiyika, amomba Mwenyezi Mungu kwa haki ya mtume wake, wa haqqul anbiya'i min qabli, na haki ya wale manabii waliokuwa kabla yangu, fa innaka arhamur rahimin, kwani wewe ni mwingi wa kurehemu. Hadithi iko wazi kabisa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea dua mamake Ali ambaye ni mamake wa kumlea Fatima binti Asad kwa haki yake na haki ya mitume waliokuwa kabla yake. Hii ni tawassul ambayo iko wazi kabisa. Al-Hafidh Al-Haythami katika Majma' az-Zawaid atuambia rawahu at-Tabarani, hadithi hii imepokewa na al-Imam at-Tabarani katika Al-Mu'jam al-Kabir na Al-Mu'jam al-Awsat, asema wa fihi Rawh ibn Salah, na katika sanadi yake kuna Rawh ibn Salah, kuna bwana ambaye anaitwa Rawh ibn Salah, wathiqahu Ibn Hibban wal Hakim. Rawh ibn Salah Imam Hakim amesema ni thiqa, na Ibn Hibban vile vile amesema ni thiqa, wa fihi dha'fun, na kuna udhaifu fulani. Yani kuna wale ambao kwamba wamesema yeye ni dhaifu Rawh ibn Salah, lakini Ibn Hibban amesema ni thiqa na Al-Hakim amesema ni thiqa, wa baqiyatu rijalihi rijalu sahih. Al-Hafidh Al-Haythami amemalizia kusema na watu waliobakia, wale wapokezi waliobakia wote ni watu wa sahih. Kwa hivyo kupatikana Rawh ibn Salah katika riwaya kama hii haipunguzi daraja ya hadithi. Mara nyingi wale wanaokataa tawassul utapata wanakimbia huku kutaka kutia ila, wasema katika hadithi kuna Rawh ibn Salah, Rawh ibn Salah fulani anasema ni dhaifu, fulani anasema ni dhaifu. Haya, hao wanasema ni dhaifu, mbona huoni tashih, mbona huoni tawthiq ya Imam Hakim na Ibn Hibban? Ikiwa wako waliosema dhaifu, na kuna wale waliosema ni thika. Na ikiwa hata kama ni dhaifu, yeye mmoja katika hadithi kidogo ana udhaifu fulani, si hajafika daraja ya thika kwa baadhi ya maulama, haimaanishi kuwa hadithi iko makosani wala ni maudhui ama hadithi yenyewe ni dhaifu. Itateremka daraja kidogo, bali ya kuwa sahihi itakuwa sahihi li ghairi ama hasan lidhatihi. Kwa uchache, kwa wale ambao kwamba wamesoma ilmu ya mustalahul hadith wanafahamu zaidi masala hayo. Hadithi ya tano ambayo kwamba inazungumzia tawassul ni hadithi ambayo kwamba inasema hayati khairun lakum wa tuhdithuna wa yuhdathu lakum au tuhaddithuna wa yuhaddathu lakum, maisha yangu ni khairi kwenu nyinyi, mwazua na mazungumza ama mauliza mambo ambayo kwamba yatatiza na majibiwa.
Alafu asema wa wafati khairun lakum, na kufa kwangu, kuondoka kwangu katika maisha ya dunia pia ni khairi kwenu nyinyi, kama vile uhai wangu ni khairi. Turadhu alayya a'malakum, naoneshwa mimi amali zenu. Fama raaitu min khairin, ninaloliona la khairi, hamidtullaha, umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alayhi, kwa hilo jambo la khairi. Wama raaitu min sharrin, na jambo la shari nikiliona, istaghfartu lakum, waombe msamaha. Hadithi inaonyesha kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama hata baada ya kuondoka katika haya maisha ya dunia aweza kutuombea msamaha anapooneshwa zile amali zetu zikawa ni za makosa, atuombea msamaha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ukitawassal naye baada ya kuondoka yeye katika maisha ya dunia ni sawa, ile amali itakwenda kuoneshwa yeye, alafu atakuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii imepokewa na al-Imam al-Bazzar, al-Hafidh Al-Haythami katika Majma' az-Zawaid atuambia rawahu al-Bazzar, imepokewa na Bazzar, wa rijaluhu rijalu sahih, na watu wake wapokezi wake ni watu wa sahih. Na katika waliosahihisha hadithi hii ni al-Imam Suyuti katika kitabu chake Al-Khasa'is, na vile vile al-Imam Al-Qastallani katika wanazuoni waliosharehesha Sahih al-Bukhari, na vile vile al-Hafidh Zainuddin al-Iraqi na Ismail al-Qadhi, hawa pia wote wamesahihisha hadithi kama hii. Hadithi ya sita inaunga tawassul ni hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man kharaja min baitihi ila salati, atakayetoka kwa nyumba yake kwenda kuswali, fakala, akasema Allahumma inni as'aluka bihaqqi sailina alayka, bihaqqi, angalia lafdhi ya hadithi, ya Allah na kuomba kwa haki ya wenye kukuomba. Haki ya wenye kukuomba ni gani? Mwenyezi Mungu hakuna kitu ambacho kwamba ni wajibu kwake isipokuwa kile alichojiwajibishia nafsi yake, na haqu sailina ni alijaba. Haqu sailina ni alijaba, kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari ashachukua ahadi kuwa atakayemuomba ud'uni astajib lakum. Kwa hivyo haqu sailina ni alijaba. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama asema Allahumma inni as'alu, atakayetoka katika nyumba yake kwenda kuswali akasema maneno haya, ya Allah, mimi natawassal kwako, ama mimi nakuomba bihaqi sailina alaika. Angalia, ni tawassul wadhih kabisa, kwa haki ya wenye kukuomba. Wa as'aluka, na vile vile nakuomba bihaqi mamshaya hadha, kwa haki ya mwendo wangu huu kwenda kwangu, yani kuonesha kule kutoka kwako nyumbani kwenda msikitini, ule mwendo ni mwendo mkubwa. Kwa hivyo waweza hata kutawassal nao ule mwendo bihaqi mamshaya hadha. Hadithi iko wadhih kabisa katika kueleza tawassul. Fa inni lam akhruj asharan wala bataran wala riyaan wala sum'atan wa kharajtu ittiqa'a sakhatika wa ibtigha'a mardatika fa as'aluka an tu'idani minan nari wa an taghfira li dhunubi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema baada ya kusema yote haya, aqbala Allahu alayhi biwajhihi wastaghfara lahu 70,000 malak. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtakabalia na husamehewa ama uombewa msamaha na malaika 70,000. Hadithi imepokewa na Ibn Majah katika sunani yake na al-Imam Ahmad katika musnad yake na al-Imam At-Tabarani katika kitabu chake Ad-Du'a na Ibn Sunni katika kitabu chake Amalul Yawmi wal Layla na Al-Baghawi katika hadithu Ali ibn al-Ja'd na vile vile Al-Baihaqi katika kitabu chake Ad-Da'awat al-Kubra na Ibn Abi Shayba katika musannaf yake. Hawa ndio waliopokea hadithi hii, na kuna mahufadh ambao kwamba wamesema hadithi hii ni hasan, nao ni Ad-Dumyati katika Al-Matjar ar-Rabih na Abu al-Hasan al-Maqdisi Sheikh la Al-Hafidh Al-Mundhiri mwenye At-Targhib wa Tarhib ameeleza Al-Hafidh Al-Mundhiri katika At-Targhib wa Tarhib kwa Abu al-Hasan al-Maqdisi amesahihisha hadithi, amesema hadithi hii ni hasan. Na Al-Iraqi Al-Hafidh Zainuddin Al-Iraqi katika kitabu chake Al-Mughni an Haml al-Asfari fi al-Asfari li takhrij ma fi al-Ahya'i min al-Ahadith wal-Akhbari, kitabu mashuhuri ambacho ni takhrij ya Ihya Ulumuddin. Al-Hafidh Al-Iraqi amesema hadithi hii ni hasan. Na Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika kitabu chake Amali al-Adhkar amesema pia hadithi hii ni hasan. Na Al-Hafidh Al-Busiri, wote hawa ni mahufadh waliotoa hukumu ya kusema ni hasan hadithi kama hii. Na Al-Hafidh Al-Busiri katika Misbah az-Zujaja pia amesema hadithi hii ni hasan. Na Ibn Khuzaima ametaja katika sahihi yake kuonesha kuwa yeye anaitakidi hadithi hii ni sahihi, hadithi ambayo kwamba iko wazi kabisa kueleza tawassul ndani yake. As'aluka bihaqqi sailina, bihaqi, kwa haki ya wenye kuomba. Hadithi ya saba ni hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la ya'tiyanna 'ala an-nasi zamanun, la ya'tiyanna 'ala an-nasi zamanun, zitawafikia watu zama, yakhruju al-jayshu min juyushihim, yakhruju al-jayshu min juyushihim, litatoka jeshi katika majeshi yao, fayuqalu, Wataambiwa ama itasemwa, hal fikum ahadun sahiba Muhammad, hal fikum ahadun sahiba Muhammada, je, yuko mmoja kati yenu ambaye kwamba alikuwa ni sahib wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni sahaba ama rafiki wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Fatastansiruna bihi fatunsaruna, ili mupate kuomba nusra kwa kutawasal naye na munusuriwe ama mutanusuriwa mtakapomwomba Mwenyezi Mungu nusra kwa kupitia yeye. Thumma yuqalu, kisha itasemwa, hal fikum man sahiba Muhammada, je, yuko kati yenu nyinyi? Yani hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallama atueleza kuwa itafika wakati jeshi litatoka lataka nusra kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, likawa litaomba nusra kwa kupitia mtu ambaye kwamba amekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa itafika lile jeshi watauliza, je, yuko mtu ambaye ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama? Fayuqalu la, wataambiwa hakuna. Faman sahiba ashaba, basi tabiina, wale waliokuwa ni marafiki wa masahaba, fayuqalu la, wataambiwa pia hakuna. Itafika wakati fayuqalu man raa man sahiba ashaba, basi wale waliowaona wale tabiina, yani tabi'u tabiina, falau sami'u, Mtume sallallahu alaihi wasallama amalizia hadithi kwa kusema falau sami'u bihi min wara'i al-bahri la atauhu, basi lao wangesikia kuwa yuko mmoja katika hao yuko, lakini kuweko kwake yuko mbali sana huko, min wara'i al-bahri, hii ni kinaya kuonesha umbali, yuko mbali, yuko nyuma ya bahari huko, mpaka uvuke bahari ndio umfikie yeye, hujui upande wa pili urefu wake ni gani wa bahari mpaka kufika upande wa pili wake huko. Asema lau wangesikia basi la atauhu, wangemjia. Jeshi litoke lifunge safari, bahari namna itakavyokuwa kubwa, waende wakafuate nani? Sahaba, tabi'i, tabi'i tabi'ina, watake nusra kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutawassal na yeye. Naam, hadithi iko wazi kueleza kuwa tawassul inafaa, na hadithi imepokewa na Abu Ya'la kama anavyosema Al-Hafidh Al-Haythami katika Majma' az-Zawaid, asema rawahu Abu Ya'la min tariqaini, Abu Ya'la ameipokea kwa njia mbili, wa rijaluhuma, na watu wa zote mbili, watu wa njia zote mbili hizo rijalu sahih, ni watu wa sahih. Hadithi ya 8, Mtume sallallahu alayhi wasallama atueleza kuwa Sayyiduna Adam alayhi salam alitawassal kwa kupitia jina la Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyopokea Al-Hakim katika Al-Mustadrak ala Sahihaini na Al-Ajuri katika kitabu chake Ash-Sharia na Al-Baihaqi katika Dalailun Nubuwa. Ni hadithi ndefu kuonesha kuwa Sayyiduna Adam alayhi salam alitawassal kupitia jina la Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ingawa hadithi hii kuna wale waliosema hata ni maudhui na wengine wamesema ni dhaifu, lakini hadithi inatiliwa nguvu, kuna shahid ambayo inaitilia nguvu hadithi kama hii. Shahidi yenyewe iko wapi? Shahidi yenyewe imepokewa na Al-Hafidh Abu al-Hasan ibn Bashran katika kitabu chake na Ibn al-Jawzi katika Al-Wafa bi Fadail al-Mustafa, na vile vile Sheikh Ibn Taymiyyah ameinukuu shahid kama hii katika fatawa yake mujallad wa pili safha ya 150 kwa kuitolea istidlal ama istishhad. Shahidi yenyewe yasemaje? Falamma gharrahuma ash-shaytanu, alipowaghuri shetani, yani Adam na Hawa, taba, walitubia, wastashfaa bismi ilaihi, wakaomba shufaa kwa jina langu, wakamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shufaa kwa jina langu. Mtume sallallahu alaihi wasallam tukia wazi kabisa hapa, tukia wazi kwa Sayyidina Adam alitawassal na yeye. Isnadi ya hadithi hii asema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani ni qawi, isnadi yake ni isnadi yenye nguvu, na vile vile Sheikh la mashekhe zetu Al-Hafidh Abdullah Al-Ghumari amesema isnadi ya hadithi hii vile vile ni kubwa ama yenye nguvu. Hadithi ya 9 katika tawassul ni hadithi iliyopokewa na Abu al-Jawza. Abu al-Jawza asema qahata ahlu al-madinati qahtan shadida fashakau ila Aisha, watu wa Madina walipatwa na ukame mkali, wakamwendea Aisha kumshtakia radhiallahu anha. Faqalat Sayyida Aisha akawaambia, undhuru ila qabri nabii sallallahu alayhi wasallama, nendeni kwa kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam, faj'alu minhu kiwan ila samai, mwende mkafungua ile sakafu iliyoko katika kaburi la Mtume kuwe wazi kati ya kaburi na samaa na mbingu, hata la yakuna bainahu wa baina samai sakfun, mpaka kusiwe na sakafu kati ya kaburi na mbingu. Qala, asema fafa'alu, anasema ni Abul Jawza, fafa'alu, wakafanya, yani hivyo walivyoambiwa na Saida Aisha. Famutirna, tukateremshiwa mvua. Famutirna mataran, Hatta nabata al-ushbu au ushbu, mpaka yakamea mimea, wasamunat al-ibilu, wakanona wale ngamia, hatta tafattakat min ash-shahmi fasummiya amal fatqi, wakanona sana na kunenepa sana wale ngamia mpaka ukaitwa mwaka wa kunenepa. Hadithi iko wazi pia katika kueleza tawassul tena baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuondoka katika maisha haya dunia. Imepokewa hadithi hii na Ad-Darimi katika sunani yake na isnadi yake ni hasan, na wengine wamesema ni sahih, na rijaluhu, wapokezi wa hadithi hii ni wapokezi wa Imam Muslim katika sahihi yake, isipokuwa bwana mmoja peke yake, Amr ibn Malik an-Nakri. Huyu Amr ibn Malik an-Nakri si katika rijal wa Muslim, lakini ni thiqa. Maulama wamesema ni thiqa. Wale wanaopinga tawassul kama kawaida yao hutafuta ila kama hizi, wakaenda wakamshika wakakwambia Amr ibn Malik an-Nakri huyu bana si thika, hakubaliki, kwa hivyo hadithi ni dhaifu. La, Amr ibn Malik an-Nakri ni thiqa na hadithi iko katika daraja ya sahih li ghairihi ama hasan li dhatihi kama walivyosema alulama. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha ajiwa na masahaba awaelekeza katika kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaombe mvua, wakaombe istisqa katika kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallama, huku akiutawassal na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hii iko wazi kabisa kutuonesha kuwa tawassul yafaa tena si wakati wa uhai wa Mtume peke yake, hata baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hadithi ya 10 na ndo hadithi ya mwisho tukimalizia ni hadithi ya Malik ad-Dar. Malik ad-Dar alikuwa huyu ni khazin, mweka hazina wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Atuambia Malik ad-Dar, asaba an-nasa qahtun fi zamani Umar, watu walipatwa na ukame wakati wa khilafa ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Fajaa rajulun ila qabri nabiy sallallahu alayhi wasallama, akaja bwana kwa kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema, ya Rasulullah istasqi li ummatika fa innahum qad halaku. Ya Rasulullah istasqi li ummatika, waombe mvua ummati wako, fa innahum qad halaku, kwani wao waangamia. Faata ar-rajula fil manami, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjia yule mtu katika usingizi ama katika ndoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjia yule mtu katika ndoto. Fakila lahu, akaambiwa yule mtu, i'ti Umara faqra'uhu salama wa akhbirhu annakum musqauna, mwendee Umar umtolee salamu, mwambie Mtume anakusalimia na umwambie inshallah hakika mutateremshiwa mvua. Hadithi iko wazi kabisa kwa sahaba anatoka anakwenda katika kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallama kwenda kutawassal na yeye na kutaka kuombewa dua na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hadithi hii imepokewa na Ibn Abi Shayba katika musannaf yake na Ibn Abi Khaythama katika Al-Isaba na Al-Baihaqi katika Dalailun Nubuwa na Al-Khalili katika Al-Irshad na Ibn Abdul Barr katika Al-Isti'ab. Hawa mahufadh ndio waliopokea hadithi hii katika hivyo vitabu tulivyovitaja. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani atuambia katika Fath al-Bari, wakad rawa Saifun fi al-Futuhi, hakika amepokea Saif katika al-Futuh, anna alladhi raa fi al-manami, kuwa yule ambaye kwamba aliyoota ama aliyomuota Mtume sallallahu alaihi wasallama, anna alladhi raa fi al-manami al-madhkur, kwa yule aliyoona katika hiyo ndoto iliyotajwa, huwa Bilal ibn al-Harith al-Muzani ahadu as-sahaba, ni Bilal ibn al-Harith al-Muzani, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo masala ya kutafuta illa katika hii hadithi na kutaka kusema yule mtu pale hajatajwa, kwa hivyo ni majhul, hadithi haifai, la, ni makosa. Imepokewa katika riwaya ya Saif katika Al-Futuh kuwa yule bwana alikuwa ni Bilal ibn al-Harith al-Muzani. Kwa hivyo madamu katika riwaya nyingine ametajwa, hadithi iko pale pale katika usahihi wake, na katika waliosahihisha hadithi hii ni Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika Fath al-Bari, na vile vile Al-Hafidh Ibn Kathir ambaye ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah katika kitabu chake mashuhuri Al-Bidaya wan-Nihaya. Kwa hivyo shubha ya kusema mtu ni majhul hajulikani ni shubha ya makosa, na dalili sio kwa ndoto aliyoota yule bwana, la, dalili iko katika Sayyiduna Umar kukubali. Maana katika riwaya tuambiwa fabaka Umar, alilia haswa Sayyidina Umar kutoka na ile furaha kupata salamu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama na kupewa bishara nzuri na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa mvua itawateremkia. Sayyidina Umar alilia. Lau ingekuwa ni makosa, sisi tuangalie ikrar ya Sayyidina Umar. Lau ingekuwa ni makosa, Sayyidina Umar asingefanya ikrar, asingekubali. Angemregesha swali bwana akamwambia hii ni shirk, kama wanavyoitakidi baadhi ya ikhwa, hii ni shirk, ama niondokee. Angempiga aswa Sayyidina Umar kwa sababu alikuwa hataki mchezo.
Ashadduhum fi dini llahi Umar, kama alivyomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad ibn Hanbal, mtu ambaye kwamba ni shadid katika dini ya Mwenyezi Mungu ni Umar. Leo kufanywa shirki akubali, kufanywa shirki mbele yake alafu akubali, na mahafidh wamesahihisha hadithi kama hii. Kwa hivyo ikrar ya Sayyidina Umar ndio ashahid. Lakini la kusikitisha leo tumeona Ibn Baz katika taaliki zake katika Fath al-Bari akwambia kitendo alichokifanya huyu Bilal ibn al-Harith al-Muzani ni wasila ila shirk, ni jambo la kupelekea katika ushirikina. Hili ni jambo la kusikitisha sana na ni hatari, kwa sababu ikiwa tutafikia kuwatia masahaba katika ushirikina basi tutakuwa tuenda pabaya. Bilal ibn al-Harith al-Muzani afanya jambo la shirki, Sayyidina Umar ibn al-Khattab aunga mkono jambo la shirki. Inkuwa masahaba sasa toa hukumu vitendo vyao badala ya sisi kujifunza kwao. Masahaba sisi tutatakikana tujifunze kwao dini, sio tuwahukumu vitendo vyao. Tunkuwa sisi twajua zaidi, sasa tuwaambia wao walikuwa jambo walolifanya ni shirki ama ni dharia ila shirki ama wasila ila shirki, jambo la pelekea katika ushirikina. Lakini kama tulivyosema, huwa hatushangai tukisikia maneno kama haya, kwa sababu wamejifunza kutoka kwa Sheikh lao Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah katika Iqtida'u Sirat al-Mustaqim asema Ibn Umar kule kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam sana, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila sehemu, mpaka sehemu anayoshukia naye atakashukia hapo, sehemu alokidhi haja yake ataka naye akidhi haja hapo, kurusha maji kwake ataka pia arushe maji hapo aliporusha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah asema mambo haya anayofanya Ibn Umar ni dharia ila shirk. Kwa hivyo akija na hawa wanafunzi wake ama wenye kufuata madhhabu yake wakisema hivyo huwa si la kushangaza, lakini la kusikitisha ni kuwa tunapofikia daraja ya kuwatia masahaba katika ushirikina huwa ni pabaya sana na tuenda katika hatari kubwa. Hii ndio tawassul katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hadithi ziko nyingine nyingi, lakini hatutaki kurefusha sana. Tumetaja hizi ambazo tumezitaja, ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa taufik ya kuzitaja. Halka itakayofuatia itakuwa ni halka ya tatu katika tawassul, nayo ni atawassul inda alulama, tawassul kwa maulama. Maulama wamesema nini kuhusu tawassul? Je, wamesema ni shirki kama wanavyodai ndugu zetu hawa, ama wamesema yafaa? Tutaona zaidi hayo katika hiyo halka inayofuatia. Nitanukuu tu sahihi maneno ya Ibn Abdul Wahhab ambaye wanamfata sana na wanadai ndio shekhe lao mkubwa. Ibn Abdul Wahhab katika Majmu'atul Muallafat Alqism Athalith safha ya 68 asema, walakin yaqulu fi duaihi, lakini aseme katika dua yake, as'aluka binabiyika. Maneno ya Ibn Abdul Wahhab haya, yani mtu atakikana aseme katika dua yake as'aluka binabiyika, na kuomba ewe Mola kupitia ama kutawasal na mtume wako, au bil mursalina min ibadika, ama au bil mursalina, au kwa wale mitume wengine, au biibadika salihin, au kwa waja wako wema. Alafu endelee Ibn Abdul Wahhab kusema au yaksida kabran, ama akusudie kabri maarufan, lenye kujulikana, au ghairahu, ama lengine lolote, yad'u indahu, aombe, yad'u indahu, aombe katika kaburi hilo. Angalia maneno Ibn Abdul Wahhab haya, sijui na yeye tutamuita mushrik pia. Asema ama mtu akusudie kaburi, yani aende katika kaburi linalojulikana la mtu mwema, aombe pale katika lile kaburi, lakini la muhimu, lakin la yad'u illa Allah mukhlishan lahu din, asimuombe isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aelekeze dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa kutawassal na yule bwana aliyoko pale. Mpaka hapa tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atuoneshe haki ilipo tuweze kuifuata na tuoneshe batili ilipo tuweze kuiepuka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.